Kusikia kisa cha Yesu aliyeshinda mauti na dhambi zote. Huyo ndiye tumaini la leo, tena ni tumaini la kesho, pia tumaini la milele. Yesu Mwokozi. Alimshinda yule mwovu msalabani, takupa nawe mamlaka ya kumshinda. Huyo ndiye tumaini la leo, tena ni tumaini la kesho, pia tumaini la milele. Yesu Mwokozi. Umpokee Yesu leo ndani ya moyo, aliyeshinda mauti na dhambi zote. Huyo ndiye tumaini la leo, tena ni tumaini la kesho, pia tumaini la milele. Yesu Mwokozi. Huyo ndiye tumaini la leo, tena ni tumaini la kesho, pia tumaini la milele. Yesu Mwokozi. Huyo ndiye tumaini la leo, tena ni tumaini la kesho, pia tumaini la milele. Yesu Mwokozi.
Njoo uonje uzoefu wa nguvu za Mungu, Muumbaji, mtawala, anayetupenda, ametupatia sote Roho Mtakatifu, kiongozi, msaada wa nyakati zote. Huyo Roho Mtakatifu Upate wokovu. Huyo Roho Mtakatifu hubadilisha maisha, mpokee leo ndugu, akuumbe upya. Yale yaliyo magumu kwako atarahisisha, atakupa nguvu za kuzishinda dhambi. Huyo Roho Mtakatifu hubadilisha maisha, mpokee leo ndugu, akuumbe upya. Yale yaliyo magumu kwako atarahisisha, atakupa nguvu za kuzishinda dhambi. Atakupa nguvu za kuzishinda dhambi. Atakupa nguvu za kuzishinda dhambi.
Msifadhaike mioyoni, mwaminini Bwana Mungu. Bwana Yesu aliahidi, alipo nasi tuwepo. Siku moja tutapaa tuingie mbinguni, Mwokozi akiongoza, hatimaye tutafika nyumbani. Kwa maana wenyeji wetu sio hapa duniani, makao yetu ni mbinguni, alipo Yesu Mwokozi. Siku moja tutapaa tuingie mbinguni, Mwokozi akiongoza, hatimaye tutafika nyumbani. Ni tumaini la baraka kumuona Bwana Yesu akitokea mawinguni, atupeleke nyumbani. Siku moja tutapaa tuingie mbinguni, Mwokozi akiongoza, hatimaye tutafika nyumbani. Siku moja tutapaa tuingie mbinguni, Mwokozi akiongoza, hatimaye tutafika nyumbani. Siku moja tutapaa tuingie mbinguni, Mwokozi akiongoza, hatimaye tutafika nyumbani. Hatimaye tutafika nyumbani. Hatimaye tutafika nyumbani.
Awe wa kwanza, kwa jirani pia afanywe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Katika nyakati zote, Mungu wa kwanza, nyumbani, shuleni, awe wa kwanza. Katika shughuli zetu, mfanye wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Mungu wa kwanza, Mungu wa kwanza, maishani mwetu awe wa kwanza. Kwa jirani pia afanywe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Kwa akina mama wote, Mungu wa kwanza. Kwa akina baba awe wa kwanza. Kaka dada, kumbukeni, Mungu wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Mungu wa kwanza, Mungu wa kwanza, maishani mwetu awe wa kwanza. Kwa jirani pia afanywe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Neno tamu la Injili, Mungu wa kwanza, linatuokoa. Mungu wa kwanza, ndiyo kimbilio letu. Mungu wa kwanza, Mungu kwanza, awe wa kwanza. Mungu wa kwanza, Mungu wa kwanza, maishani mwetu awe wa kwanza. Kwa jirani pia afanywe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza.
Tunaishi katika dunia hii ya dhambi, vifungo vya shetani ni vingi tupitapo. Leo tunakuomba Bwana, tuweke huru. Neno lako wokovu, laongoza uzimani. Neno lako upanga ukatao kuwili, mioyo yetu twaleta, Bwana, tuweke huru. Ukweli wa Biblia ndiyo huweka huru. Tuishi neno lake, tuwe huru daima. Ukweli wa Biblia
Twahitaji amani, amani itokayo juu, ambayo ulimwengu hauwezi kutoa, kutoka kwa Yesu pekee. Wanaompokea Yesu wana amani, amani itokayo juu. Maisha yao hubadilishwa kuwa mapya, huishi kwa matumaini. Amani itokayo juu huletwa na Yesu Mwokozi. Amani ya Bwana Yesu ndiyo inanitosha. Amani itokayo juu huletwa na Yesu Mwokozi. Amani ya Bwana Yesu ndiyo inanitosha, ndiyo inanitosha, ndiyo inanitosha. Njooni tumsifu Bwana Yesu, tumfanyie shangwe kuu. Yeye mwamba wa wokovu wetu, ndiye Mungu mkuu. Shangwe katika njia yake, shangwe kuu, shangwe kuu, shangwe katika njia yake, ni furaha milele. Viumbe vyote vinamsifu kwa sauti za shangwe, juu mbinguni na duniani kote ni shangwe. Shangwe katika njia yake, shangwe kuu, shangwe kuu, shangwe katika njia yake, ni furaha milele. Tutangaze pendo lake kuu kwa nyimbo za shangwe kuu. Ameleta wokovu kwa wote, Bwana yu mwema. Shangwe katika njia yake, shangwe kuu, shangwe kuu, shangwe katika njia yake, ni furaha milele. Shangwe katika njia yake, shangwe kuu, shangwe kuu, shangwe katika njia yake, ni furaha milele. Ni furaha milele.
Umehangaika kutafuta maisha bora, yanapatikana kwa Bwana Yesu. Maisha yanayoleta uzima wa milele yanapatikana kwa Bwana Yesu. Usisumbukie anasa za dunia, yote haya yanapita haraka. Tutazame mbele palipo usalama, hatimaye maisha ni kwa Yesu. Umehangaika kutafuta furaha yako, inapatikana kwa Bwana Yesu. Hata faraja kati ya shida za dunia hii inapatikana kwa Bwana Yesu. Usisumbukie anasa za dunia, yote haya yanapita haraka. Tutazame mbele palipo usalama, hatimaye maisha ni kwa Yesu. Umekata tamaa, unataka msaada, unapatikana kwa Bwana Yesu. Umesumbuka sana, wataka matumaini, yanapatikana kwa Bwana Yesu. Usisumbukie anasa za dunia, yote haya yanapita haraka. Tutazame mbele palipo usalama, hatimaye maisha ni kwa Yesu. Usisumbukie anasa za dunia, yote haya yanapita haraka. Tutazame mbele palipo usalama, hatimaye maisha ni kwa Yesu. Hatimaye maisha ni kwa Yesu. Hatimaye maisha ni kwa Yesu.
Tunaishi nyakati za hatari, dunia imefunikwa na giza, maisha yamejaa taabu, hakuna faraja wala tumaini. Je, wasumbuka maishani mwako? Je, wataka kupata tumaini, furaha na amani ya kweli? Kamwe hutaweza pata duniani. Lipo tumaini litokalo juu, tumaini lililo la baraka, liletwalo kwako na Mwokozi Yesu. Pokee, utapata uzima milele. Lipo tumaini litokalo juu,